Mtazamaji, mshauri wa masuala ya usalama wa taifa Monica Juma ameelezea mpango wenye vipengele vitano wa kuzuia mashirika ya kigaidi kupata fedha na kwa hivyo kupunguza uwezo wao na kudhibiti shughuli zao. Haya yamefichuliwa huku wasimamizi wakuu wa sera na watoa maamuzi katika sekta ya kukabiliana na ugaidi kutoka mataifa manne ya bara la Afrika wakikusanyika jijini Nairobi. Mkutano huo wa siku moja chini ya kauli mbiu "Kukabiliana na ufadhili wa ugaidi" ulizingatia mikakati ya kugundua na kukabiliana na ongezeko la mitandao ya kifedha ya magaidi kupitia mbinu za kawaida na za mtandaoni ambazo huwawezesha kukusanya, kuhamisha, kuhifadhi na kutakasa fedha ili kufanikisha shughuli zao.
Lilianza jijini Nairobi likileta pamoja waratibu wakuu wa sera na watoaji maamuzi kujadili kuhusu mbinu za kukabiliana na ugaidi. Mkutano huu uliangazia njia za kuzuia makundi ya kigaidi kupata fedha.
Further, the international requirements are that countries develop a good understanding of the terrorist financing risks and takes appropriate and proportionate actions to mitigate those risks. This includes focused, proportionate and risk-based measures.
Kwenye hotuba yake, mshauri wa masuala ya usalama wa taifa Balozi Monica Juma aliangazia maeneo matano muhimu ya kushughulikia changamoto ibuka na matumizi ya fursa zilizopo kuzuia makundi ya kigaidi kupata fedha.
This caucus could play an invaluable role in creating secure information sharing platforms that help to disrupt terrorist financial networks and also that improve collaboration for us to address the borderlessness of this challenge.
Juma alipendekeza kuimarishwa kwa uwezo wa kifedha wa kufanikisha ujasusi, ushirikiano wa pamoja, kuweka sera thabiti pamoja na mfumo wa udhibiti ili kuziba mapengo yaliyopo, kukuza ushirikiano wa umma na binafsi ili kuboresha ugunduzi na utoaji wa taarifa za shughuli zinazotiliwa shaka. Hali kadhalika anapendekeza matumizi ya uvumbuzi wa kiteknolojia ili kuimarisha uchunguzi na ufuatiliaji pamoja na kuzuia matumizi mabaya ya mifumo isiyo rasmi ya kifedha kufadhili ugaidi.
It is imperative to reflect on how we ensure that we develop robust policy and regulatory frameworks that are harmonized and that seal existing gaps.
We are now in the final stages of public consultations and public participation processes with respect to the review of the national strategy to prevent and counter violent extremism.
Maoni sawa na haya yalitolewa na wanenaji wengine waliozungumza njia za kukabiliana na ufadhili wa ugaidi.
We are going to have to engage with multiple prongs. There is no one single bullet to this problem because the problem is not just local, it's not national, it's not regional, it is global. And therefore, it has to involve a whole of society. It is not a government's problem. It is not the private sector. It is not the community.
Yes, we have invested in developing robust policy responses that allow a whole of government and a whole of society approach in dealing with the very dynamic threat of terrorism, including the financing of terrorism.
Mkutano huo wa siku moja ulihudhuriwa na wakuu wa mashirika ya kupambana na ugaidi kutoka mataifa ya Ethiopia, Kenya, Somalia, Afrika Kusini, Sudan Kusini, Uganda, Zambia na Zimbabwe.